Fanya yeye, naamini yeye ndo anaona alikuwa sahihi kufanya kile alichokifanya. Kwa hiyo maamuzi yake, mimi siwezi kucheza nikawa nachezesha. Mimi nilikuwa kazi yangu ni kucheza na nilichofanya pale, nadhani nilinyanyua ule mguu kwa kuogopa kumgonga ule mchezaji mwenzangu. Lakini mwamuzi ameona mimi nimecheza rafu, ndio maana akatoa ile kadi nyekundu. Kwa hiyo nashukuru hata hiyo iliyotokea, sawa.
Ndio, unadhani ungemaliza katika mchezo huu labda mngeweza kupata matokeo labda kwa maana ya ushindi wa 1-0?
Plani za mwalimu wetu ilikuwa ni kupata point 3. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyokuwa tunacheza na tuliingia na plani hiyo ya kupata matokeo. Kwa hiyo sijui kama mwalimu wao angesoma game kipindi cha kwanza na kipindi cha pili angekuja na plani gani. Inawezekana sisi tungeshinda kwa sababu tulikuwa bora, tulikuwa tunafanya kile ambacho tulikuwa tumekuja nacho. Inawezekana tungepata matokeo ya point 3 au tungepata matokeo ya point 1 hata kama mimi ningekuwepo ndani ya uwanja. Yeah.
Wakati unatoka ulikuwa umetoka ni nyekundu, ukawa hujaingia moja kwa moja kwenye vyumba. Kuna kitu gani ambacho kilitokea pale?
Wakati natoka kuja kuingia vyumbani, nimefika kwenye mlango wa kuingilia vyumbani, mashabiki wa Simba walikuwa wanarusha chupa za maji, walikuwa wanarusha matunda, walikuwa wanarusha baadhi ya vitu vingine kama chupa ambazo zingeweza kunizuru, ndio maana sikuingia vyumbani.
Neno moja ambalo unaweza kuzungumza kupitia TFF na ligi.
TFF nasema baada ya mpira kuisha wawe wana review mechi kama hizi, kama baadhi ya wachezaji huwa wanaonewa kwa kupewa red card au kwa kupewa kadi hata za njano ambazo zinawakosti kwenye michezo inayofuata. Kwa hiyo wangekuwa na review alafu baadaye waweze kutolea maamuzi zile adhabu ambazo wanapewa wachezaji. Kuna zingine ni za kweli, kuna zingine sio za kweli. Yeah.
Asante sana.
Yeah.